Leo hii tumekutana hapa katika harambee ambayo imeitishwa na Mheshimiwa DC inayoitwa Tokomeza Zero. Harambee hii ilianza toka mwaka jana, lakini pia kuna namna nyingi kwenye kutokomeza zero. Tukiwa kama wazawa wa Kisarawe, kwa jukwaa letu tumeweza kushirikiana na serikali na tutatoa kila kata moja tutatoa photocopy mashine pamoja na kompyuta kuhakikisha kwamba tunainua ufaulu katika wilaya yetu ya Kisarawe. Na harakati hizo ukiangalia toka mwaka jana zimeanza, tumeweza kufuta division 0 192. Kwa hiyo leo hii tumekutana tena, pamoja na kwamba kuna msiba wa kitaifa umetokea, lakini pia wadau wameonyeshwa kugusa na hili, wamekuja na tunaamini litafanikiwa.
Wito wako?
Wito wangu kwamba tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu elimu ni swala la kitaifa. Kila yeyote aliyekuwepo katika kada yoyote tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika harakati zake za kuinua elimu Tanzania. Kwa hiyo elimu bure haina maana ya kwamba wazazi au jamii hatuna sehemu ya kuchangia. Elimu bure maana yake kila mmoja, serikali atasimamia miundombinu, ataweka hiki, lakini jamii na kama wazazi tuna sehemu ya kuchangia, na ndio maana tumekutana leo tumeweza kuchangia. Kwa kila mmoja achangie elimu, tuhakikishe tunatokomeza ujinga na tunafikia malengo ya SDG, Sustainable Development Goals ambazo za dunia, lakini tunazo kama za nchi, mojawapo kuhakikisha kwamba raia wote wameelimika.
Je, jumuiya imetoa kiasi gani kwa sasa?
Jumuiya kiasi tulichokitoa, ukichukua fotokopi zaidi ya 17, kwa sababu tuna kata 17, ukichukua fotokopi 17 kwa kila kata, na fotokopi ile inakuwa inaenda na kompyuta, na kuna baadhi ya maeneo huwa tunapeleka na generator, utaona ni kiasi gani ni hela nyingi sana, inaweza kufika karibia milioni 80 mpaka ngapi huko. Kwa kama jumuiya hiyo ndo tutatuna hii, lakini lazima niliweke wazi, niliweke very clear kwamba watu waelewe tunatoa kwa awamu. Mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari tushatoa mashine mbili. Tumetoa tarafa ya Mzenga, tumetoa tarafa ya Mbwisi Chole ambapo tumepeleka kompyuta na generator na photocopy mashine, na sasa hivi kuna photocopy tatu tunatarajia kuzitoa hivi karibuni mwezi Novemba kwenye tarafa ya Sungwi, kata ya Marumbo na kata ya Msanga. Tutakuwa tunaendelea mpaka tunazimaliza hizi kata.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.